E bwana, ni wasaa wengine na time nyingine kabisa, mpenzi mfuatiliaji wa channel yako pendwa Jicho la Uswazi, inayokuletea trending story na story ambazo zinaenea na kutapakaa zinazokuwa za moto moto. Hapa ndo kituo chake bora unapoweza kuzipata. Leo nakuletea trending story ambayo imeweza kuenea na kutapakaa kabisa katika nchi nzima na East Africa kwa ujumla. Ni baada ya Mheshimiwa Paulmakonda leo siku ya Jumapili kuweza kuungana na waumini wa kanisa Efata lililopo Mwenge jijini Dar es Salaam kwa mchungaji Mwingira. Mheshimiwa Paulmakonda baada ya kuungana na waumini wa Efata kuweza kumwomba Mungu pamoja, Mheshimiwa Paulmakonda ameweza kuzua taharuki au jambo la kushangaza baada ya kuonekana akilia wakati mchungaji Mwingira alikuwa akimuombea. Kumekuwa kuna maoni mbalimbali, tumeweza kupokea pia taarifa mbalimbali juu ya tukio hilo, Mheshimiwa Paulmakonda kuweza kulia mbele ya madhabahu na kuweza kulia mbele ya hotuba yake ambayo aliweza kuitoa katika kanisa la Efata jijini Dar es Salaam. Baadhi ya maoni tumeweza kuyapitia na kuyapata yakisema kwamba Mheshimiwa Paulmakonda ameweza kulia kwa uchungu, ameweza kuwa na huzuni kubwa baada ya kuona vijana wake wa jiji la Dar es Salaam wakiwa wanapotea katika jinsia zote mbili. Upande wa vijana wa kiume au watoto wa kiume wameweza kuwa na sakata kubwa linalowakithiri kabisa na kuweza kuandama swala zima la ushoga. Na pia katika upande wa wanawake au mabinti wamekuwa na tabia chafu au janga ambalo wameweza kulileta upya, limekuleta taswira mpya kabisa katika jiji la Dar es Salaam baada ya kurekodi video chafu, video mbaya za ngono na kuziachia mtandaoni. Pia maoni mengine yameletwa kwamba Paulmakonda huenda alikuwa ametenda dhambi ambazo alikuwa ameweza kukosea aidha binadamu wenzake au Mungu wake kwa pamoja. Pia ameweza kushiriki katika misa ya leo na kuweza kutubu madhambi yake yote. Tuambie nini ambacho unakiwaza au nini ambacho
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.
Ili wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.